Huyu suala hapa ameuliza kwamba mzazi wasaidiwa na watoto wake, lakini maskini yule mzazi huzunguka huku, wale hawaniangalii, wale hawanisaidii, wale hawanipi chochote, wale hawaniangalii kwa lolote, na wao humsaidia, henda akawafadhehe watoto wake kwa watu nde. Tufanye nini sasa? Kwanza nataka muelewe, ikiwa nyinyi mwamsaidia mzazi wenu kwa ajili ya watu, basi thawabu zake ndo hizo mulolipwa mzazi wenu kwenda kuwafedhehi. Lakini ikiwa nyinyi mwamsaidia mzazi wenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, msijali. Sasa amewafedhehi kwa Mungu, amewafedhehi kwa watoto. Kwa hiyo kwa Mungu hamjafedheheka, kwa sababu Mungu ayua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye aelewa. Je, nyinyi mwamsimamia mzazi wenu? Je, nyinyi mwamtazama mzazi wenu? Je, nyinyi mwawaangalia wazazi wenu? Je, nyinyi mwawasimamia wazazi wenu? Mwenyezi Mungu aliyua hilo. Lakini ikiwa kwamba nyinyi mulifanya kwa ajili watu waone kwamba namna gani mumefanya ili watu watambue, basi ndio hiyo fadhila ya punda mateke. Lakini huyu mzazi naye ajue kuna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wanao wa kusimamia, wewe wanao wa kusaidia, wewe watoto wako wa kutazama, alafu wazunguka ukenda ukasema hawakukufanyia, hawakukutazama, utakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme hawakutizami na wao wakutizama. Usilalamike hawakuangalii na wao wakuangalia. Usilalamike hawakutambui na wao wakutambua. Ujue kuna na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua kuna watu Mwenyezi Mungu amewaonda kwa jambo hili. Wao walidharau jambo la kuomba. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtu hafungui mlango wa omba omba ila Mwenyezi Mungu humzidishia shida. Kila ukiomba ukawa wewe wahitaji zaidi. Mwenye kuomba ni ule mfano alokula mtu kitu cha chumvi, kila akinwa maji huzidi kusikia kiu, kila akinwa maji huzidi kutaka kunwa maji. Ndio tabia. Kuna wazazi wengine wamekuwa ni tabia yao wapenda kuomba, hata ukawapa nini lazima akaombe. Ila nyinyi watoto lisiwaathiri lile la kuwa henda akashtakia huyu akamshtakia huyu, nyinyi mkaonekana hamumuangalii. La, kwa sababu nyinyi lengo si kutoka makosani kwa watu, lengo ni kutoka makosani kwa Mola wa watu, na kwa waja hamuwezi kupata salama hata ukafanya nini. Na mja hata kama wajua siku zote apendao kulaumu ni yule ambaye kwamba huangalia dhahiri ya mambo. Ilikuwa yatakiwa mzazi amekuya kunambia fulani, wamjua yule fulani aliyoko UK, mimi mamake haniangalii kwa lolote. Mimi kwa mtazamo wangu ni mjuavo fulani, haiwezekani. Mimi nimuulize kwa uzuri, fulani, pole, na jambo nataka kukuuliza, si umbea wala si udaku, lakini ili likiwa ni liko sawa nielewe liko sawa, siko sawa tunasihiane kama ndugu. Vipi kuhusu mzazi wako? Wamtazama wewe kweli? Wamwangalia kweli? Au mimi alhamdulillah nashukuru kwa uweza wangu. Asante. Nilikuwa nataka kuelezea hilo nini? La, nilikuwa nataka kuelezea hilo sababu mzee wako amenishtakia kwamba hamumwangalii. Sasa mimi sikukubali katika mawazo yangu, umeona? Lakini usihukumu tu, ule huweka na darasa la Zoom kwenye huweka kipindi kila Jumapili, kila Jumatatu, kila Alhamisi, na kumbe hata mamake hamwangalii, hata babake hamtazami. La, tusipende kuhukumu upande wa pili. Kwa nini tusitukue kwamba ni huyu mama tu apenda kuelezea, lakini wanawe haiwezekani kuwa hawamwangalii mama yao. Wale huangalia watu maajinabii, watakosa kumwangalia mzazi wao. Tujenge. Wajua, moyo ukiwa safi hudhania jema hata mahala pabaya. Hata akimwona mtu huingia baa, yeye humdhania labda enda kutukua ufunguo wake kwa mtu. Haneni, kumbe fulani huenda kunwa tembo. Lakini moyo ukijaa mabaya, hata ukimwona mtu huingia msikitini na ulenda kuja pa viatu. Ni moyo tu. Moyo ukijaa maovu hupenda kudhania maovu. Moyo ukijaa mazuri hupenda kudhania mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwasimamia wazazi wetu, na ni Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupenda kudhaniana mazuri siku zote. Ahsantum. Kuna swala lingine?